Fungo barenia kumbate baridini kwenye tungo kama njiwa. Moyo wangu nyama kote usinije na kibiriti, penzi likageuka chuki, nyumba ikawa kibiti. Ile sininge shetani nawe kaja kukuchiti, basi jilegeze nikubebe mgongoni, kitandani nikole kwa muna kingoni, kisha nibembeleze turudishe utotoni, weka mate niteleze kama nyoka pangoni. Oh baby, atendesi kidogo, oh bado kidogo, ululufeni. Oh baby, atacheza nikone.
Naomba wananeno na wakati huo mwasibu unihesabie, uniambie ni bei gani ili niitangaze. Mama, karibu uliyeandalia kwa neno.
Sherehe safi, sherehe safi. Kishapu oye! Habari za jioni. Nasikia ni usiku. Habari za usiku. Basi ndugu zetu wapendwa, kwa kweli ni huzuni, ni huzuni kuagana na mwenzetu, lakini ni kwamba huko anakokwenda yamkini wanamhitaji zaidi yetu. Na mimi niseme tu kwamba ulikuja kwa kusudi la kutengeneza. Sasa tayari umeshatengeneza, uende ukatengeneze na kwingine, japo tulitamani uendelee kuwa na sisi. Labda nachoweza kusema niseme kwamba mwanzoni hatukukuelewa, hatukukuelewa kabisa kabisa kabisa,
Vigelegele havitoshi. Safi sana.
lakini baadaye tukakuelewa. Sasa wakati tumekuelewa, tumeanza kutembea, tunaondoka. Inasikitisha kwa kweli, lakini maadamu huko nako kwenda nako kuna watu kama sisi. Mimi napenda niwatumie ujumbe, najua kuna rafiki zao humu ndani, wawaambie kwamba wajitahidi kukuelewa mapema ili waweze kufaidi. Wewe ni mzee wa viwango. Unaposema kwamba hii ni bahasha ya kukiri mapokezi ya mwezi Novemba 2017, hii ni kopi yake safi kabisa, kwamba ninataka maoteo na yamebaki ni maoteo haya haya mpaka mwisho wa mwaka. Safi kabisa. Niseme kwamba umetutengeneza kweli kabisa. Mimi naamini kwamba Kishapu kama wilaya ina kitu cha kujivunia ambacho msingi wake ni wewe. Mambo yote yanakwenda vizuri kwa sababu ulitengeneza msingi. Ikafika mahala tukajuana kabisa vizuri kwamba ambao hawajakiri mapokezi mpaka leo ni wakina fulani, kwamba ninataka kumuona afisa elimu kata Idukilo fasta, lakini kumbe yote ulikuwa unatushepu na yamkini ulijua kwamba hutakaa na sisi muda mrefu, itachukua muda kutusahau. Musa Kampala, wapi Musa Kampala? Tunakushukuru kwa namna ulivyotutengeneza. Mimi ninaamini kabisa kwamba sasa hivi tunafanya kazi bila presha kwa sababu uliweka msingi na hatuna taarifa, kwa sababu inafika mahala mtu anakutumia taarifa kwambia wewe mwalimu, hivi hii ni taarifa au ni mafyongo fyongo? Sasa Kasirika. Lakini baada ya muda tukagundua ni nini tunapaswa kufanya. Tunakushukuru sana, tunakutakia maisha marefu huko uendako, tunakutakia utendaji uliotukuka, tunakutakia mengi mazuri. Tunaomba utakaporudi urudi kama raia, na zaidi sana basi urudi kama rasi au urudi kama rasi, ili kwamba tuwe tunajivunia kwamba tuliwahi kufanya naye kazi. Yule baba ana shida, tuliwahi kufanya naye kazi. Lakini pia niseme kwamba pamoja na kazi bado ulitoa mwanya, uliacha vyumba wazi kwa ajili ya kutusikiliza. Tunakuja na dhana zetu ambazo wakati mwingine sivyo. Mimi nakumbuka nilikuwa mtu wa kwanza kubishana na wewe sana. Nakumbuka kabisa tukiwa kwenye mgunga pale, ukaniambia wewe mama, mimi nimekuwa mtakwimu miaka 16. Nikasema huyu baba ni wa wapi? Hivi tunakwenda kweli kwa mtindo huu? Lakini nakushukuru kwamba ulinifanya niwe makini katika yale ambayo tulipaswa kuyafanya. Tunakushukuru sana na tunamuomba DJ atupe wimbo mmoja tucheze pamoja na meza kuu. Karibuni.
Nimeshawachagulia twist moja matata. Kabla baba hajaongea chochote, mje mcheze mara moja. DJ wape wimbo. Karibuni meza kuu.
Amkuwa jamaa.
Jambo wote.
Juma amkuwa jamaa.
Karibuni, karibuni. Wow. Vigelegele. Umeona eh? Kwa kweli ni tendo jema. Karibuni, karibuni.
Nasimama mbele yenu kwa kuwashukuru sana kwa tukio hili. Najua kuna masikitiko mengi, lakini haya ni ya pande zote mbili, kwa maana ya ninyi pamoja na mimi. Nimehamishwa kwenye halmashauri ambayo haina mtu mwenye nafasi ya kwangu. Ile halmashauri imekaa miaka mingi. Kwa hiyo serikali kusema sasa, kwa hiyo tuna mtu hapa hapana. Lakini ninachoshangaa ninapotoka hapa, napewa heshima ambazo nadhani sistahili. Napewa heshima kubwa kubwa kubwa. Lakini nakumbuka, naona kama siasa nawaachia walimu wenzangu. Mimi nilifanya kazi Tanga kwa muda wa miaka 5, wilaya ya Muheza, kwa nafasi ya SLO. Niliagwa kwa sherehe kubwa sana, ambayo ile sherehe mpaka watu wakashangaa, jamani, mkuu wa idara. Kumbe ni kama mtu kadogo dogo tu hivi. Lakini naamini ni kwa sababu ya utumishi ambao umetukuka. Niseme tu kwamba ya haya mnayafanya kwa nini? Kwa sababu mimi nilikuwa mtu wenu, nafikiri kwamba nilikuwa mtumishi wenu, nilikuwa mtu wa chini. Ndio maana leo mnasema hapana, huyu bwana sasa angalau tumwage. Kama angekuwa sio mtumishi, sidhani kama mngeweza kuyafanya haya. Mnatumia nguvu kubwa kufanya maandalizi haya na zawadi mmetupa. Mimi nashukuru sana, na zawadi hii nitapeleka kwenye familia yangu pia, kwamba nilikuwa Kishapu, wale watu wamenipa zawadi na wameweza kuniaga. Mimi nawashukuru sana, lakini niseme tu kwamba tunapofanya kazi katika dunia hii au katika nchi hii, tutumike kulingana na uwezo ambao Mwenyezi Mungu ametupatia. Kila ulicho nacho basi kipatie watu wengine. Mnasema hapo wenyewe kwamba mmejifunza vitu vingi kutoka kwangu. Niliumbwa hivyo, ni mtu wa kusevu watu. Wote hapa tuishi hivyo. Kama ni mwalimu mkuu, ishi kwa kusevu watu. Kama ni afisa elimu, ishi kwa kusevu watu ambao umepewa kuweza kuwasevu. Ndio maana leo mmeweza kusema kwamba hapana, huyu bwana asiondoke ili tuweze kumwaga. Kwa hiyo niwashauri tu kwamba niko Shinyanga vijijini pale, sio mbali, ni karibu tu. Na tangu nimeondoka pale karibu wiki mbili, bado nafanya kazi za Kishapu. Jinsi nilivyokuwa na mahaba Nilipokuwa na mahaba na Kishapu, nimefanya kazi nyingi nikiwa pale Shinyanga. Napiga simu, bwana kuna hili, naingia kwenye mfumo, naingia, napisha, nafanya nini? Sasa nilikuwa naongea na mtu wa nani hapo wa Magango. Pesa zile zimeingia, sema zimeingia, sema yes. Mwakorongwa zimeingia, zimeingia, yes, niko Shinyanga tena nafanya kazi za Kishapu. Kwa hiyo nitaendelea kuwa mtumishi wenu kwa lolote lile, kwa kuniuliza, kwa kufanyaje, kwa sababu kwa kweli uzoefu nao ni mkubwa kidogo, kwa sababu nimekaa sana kwenye haya mambo. Kwa hiyo nipigie simu zetu sisi kuna hili, hata kama ni usiku nitafanya, kwa sababu Kishapu nimekaa muda mfupi, lakini nilikuwa na mapenzi makubwa mno. Nilikuwa naomba wenzangu kama jamani, sasa mbona mimi wamenifanyia hivi? Mbona naanza kutengeneza mazingira mazuri? Mbona umeshaanza kuzoea na watu? Mbona tunachapa kazi tunakwenda sasa kwa sawa sawa? Lakini serikali ikishaamua huwezi kufanya chochote. Kwa hiyo mimi kwa kifupi nawashukuru sana kwa hiki ambacho mmekifanya, mmenipa heshima kubwa na mmeninyanyua. Hata ninapokwenda kufanya kazi nitaambia jamani, nilikotoka. Alikuwa sema dada yangu hapo kwamba tulikuwa tunaenda sisi namna gani namna gani, na mimi nakule tatokea hivi hivi. Lakini nitawaambia jamani, nilikotoka nimeagwa. Jamani, nawashukuru sana kwa haya na Mungu awabariki sana sana katika utumishi huu wa serikali ambao tunao, tutumike vizuri na tukubalike mbele ya watu tunao wahudumia. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum.
Amina.